Hi guys, how are you? My name is Teacher Kidaha all the way from Tanzania. Habari, naitwa Teacher Kidaha, natoka Tanzania. Karibu katika somo letu la leo ambapo tutazungumzia English to Swahili tenses. Most of people has been confusing about how different phrases, I mean Swahili phrases change. Yeah, maybe when you are speaking of the past, you are speaking of the present, continuous actions, when you are speaking of the future. Okay. Karibuni sana, tutaenda kuangalia namna ambavyo tense au nyakati za Kiingereza zinavyobadilika. Kwa mfano naongea labda wakati ujao, wakati uliopo, wakati uliopita na kadhalika. Tutaangalia mifano michache kwa leo na kisha tutaendelea. Kama ndo kwanza unatembelea channel yetu, tafadhali subscribe. Yeah, don't forget to subscribe to my YouTube channel for the coming up videos. Yeah, so let us go. We are going to see about the verb go. Okay, let us stick on this. So go means kwenda au nenda. Together, go. If someone tell you go means, if someone tell you nenda au kwenda means you go. Okay. I go, na kwenda. I go, na kwenda. You are speaking of the simple present. Together, I go, na kwenda. All right. I go, na kwenda. Nilikwenda. We are talking about the past. Simple past. Nilikwenda. I went. Nilikwenda. Huu ni wakati uliopita. Lakini namba moja ni wakati uliopo. Lakini huu na hii namba mbili ni wakati uliopita. I went. Hiyo go inakuwa ni went. Nilikwenda. I went. Maybe to the market. I went to the market. Nilikwenda sokoni. Okay. Nitakwenda. I will go. Nitakwenda. I will go. Nita. Okay. Nitakwenda. I will go. Number 4. Ninakwenda. I am going. This is present continuous tense. Ni wakati uliopo unaendelea. Ninakwenda. I am going. Number 5. Nilikuwa ninakwenda. I was going. Nilikuwa ninakwenda. This is past continuous tense. Wakati uliopita unaoendelea. Kwamba nilikuwa ninakwenda. I was going. Okay. Number 6. Nitakuwa ninakwenda. This is future continuous tense. Wakati ujao unaoendelea. Kwamba nitakuwa ninakwenda. I will be going. Maybe to the market. Yeah, sokoni. Number 7. Nimekwenda. This is present perfect tense. I have gone. Nimekwenda. I have cooked. Nimepika. All together. You can use another verb just like cook. Here number 7 to become I have cooked. Nimepika. Cook means pika. Okay. So thank you guys for watching this video. I'm going to be preparing something to continue with this lesson. Kindly subscribe to my YouTube channel, yeah, to see the next video about this English to Swahili tenses. Thank you guys. Have a good day. Bye bye.